Habari zenu watu wa Mungu, hamjambo na wasalimu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Basi nyote wa Globe Dr. Wilson Swahili Channel, hamjambo tena. Nashukuru kwa siku njema. Watu wa Nairobi nashukuru, nimekuwa nanyi na nashukuru, nafurahia, moyo wangu umeridhika tu kwa vile Mungu alijalia, wewe uliyejaliwa ukaja, nashukuru. Wale ambao hamukufika poleni, iko siku Mungu atawajalia. Basi sasa ni siku mpya na ninashukuru kwa ajili yenu. Nataka kuongea kidogo kuhusu kuandaa masuala za kiroho kwa ajili ya kutayarisha mambo ambayo yanaweza kutusaidia. Hizi vitu nawafundisha za kutumia vitu vya asili. Kumbuka ninawafundisha kutumia vitu vya asili katika masuala ya kiroho ili kuweza kusaidia mwanadamu aweze kutoka katika misukosuko na masumbuko mlio nayo katika maisha. Na nafundisha haya yote kwa sababu nimejaliwa na hiyo neema na hiyo kibali ya kupata ufahamu katika sehemu hizo. Sasa nataka muelewe kitu moja ya kwamba Biblia inasema spiritual things are spiritually discerned. Ukiwa unataka kuelewa masuala ya kiroho, ni lazima uende kiroho ndio utaweza kuelewa. Na nimekwisha waambia kwamba kuwa Mkristo haimaanishi uko rohoni. Unaweza kuwa Mkristo lakini si wa rohoni. Unaweza kuwa Muislamu lakini si wa rohoni. Unaweza kuwa mtu wa Budo lakini si wa rohoni. Dini yoyote haikufanyi kuwa mtu wa rohoni, ila ukiwa katika imani yoyote na dini yoyote uliyoamini nayo, unaweza kutengeneza nafasi ukawa mtu wa rohoni, kwa sababu mwanadamu ni roho, ana nafsi na anaishi ndani ya mwili. So vitu ambavyo vitakutayarisha sana katika kutumia mambo haya ninafundisha katika video na uweze kuona matokeo makubwa, mojawapo ni silaha ya maombi. Silaha ya maombi ndiyo itakutayarisha sana. Maombi ndiyo silaha kubwa ambayo inaweza kufanya sana na mambo haya ambayo ninafundisha. Maombi, nimesikia watu wakisema kwamba maombi ni silaha ama ni kifunguo. Nataka nirekebishe hapa. Maombi ni silaha, lakini sio silaha peke yake. Na maombi ikiwa ni kifunguo, pia sio kifunguo peke yake. Vifunguo ni vingi. Hata Yesu anapoongea na Petro anasema I will give you keys. Hakusema nitakupa kifunguo, alimwambia nitakupa funguo. Funguo katika Kiswahili inasema funguo, meaning ni nyingi. So nitaweza kusema kwamba nitakupa silaha, na silaha ni maombi, silaha ni maandalizi, silaha ni matayarishi ambayo unafanya katika prayer, na prayer ni mojawapo ya silaha ambayo inakutayarisha katika kila kitu ambacho ninafundisha. Jambo la kwanza, uelewe ya kwamba hizo vitu ni nature, the power of God ambayo ni ya maumbile na inafanya kazi na wishes, matamanio ya moyo wa mtu, matamanio ya moyo wa mtu, desire ya moyo wa mtu, vile unavyotaka, na matamanio na mawazo ya mtu na kutaka kwa mtu katika moyo wake haiwezi ikaunganishwa na uwezo wa maumbile kama haujafanya sala. Tunaona katika Marko 11 mstari ule wa 24, Yesu anafundisha anasema, chochote unachokitamani kama mkisali ama mkiomba, aminini kwamba mumepata, nayo itakuwa yenu. Kwa Kizungu inasema whatsoever you desire when you pray, believe that you receive it and it shall be yours. So I want you to know that everything, kila kitu ambacho ninafundisha katika channel ya Dr. Wilson Swahili Channel inafanya na prayer. Na I'm going to get a quality time, masaa mazuri, na kuelaborate information on how prayer is connected with the wishes of your heart and how you can connect it and activate it to work with a creation or the nature. Ili kufanya kazi na maumbile. Nitakufundisha vile inaweza unganishwa na kufanya kazi na maumbile, ili imani yako isiwe kwa hizo vitu, lakini imani yako inabaki kwa Mungu. Na ndio maana prayer iko ndani. Kuna watu wanasema natoa watu imani kwa Mungu, naweka kwa vitu. Nimefundisha kwamba kila chochote ambacho naweka unaomba nacho unakiexpose kwa Mungu through your prayers, which means ya kwamba you are unaomba Mungu, lakini unatumia mambo ya asili kufanya practical action, matendo ya imani yanayotokea na mambo ya kuonekana. So asubuhi ya leo nasoma Mathayo 6:5-8, and when you pray you must not be like the hypocrite, for they love to stand and pray in the synagogue at the street corner, and they may be seen by others, that they may be seen by others. Anasema, truly I say to you, they have received their reward. But when you pray, go into the room and shut the door and pray to your Father who is in secret, and your Father who sees in secret will reward you. And when you pray, do not hiccup any pray. So the point nimemaliza kwamba ukiomba mambo ya wishes si lazima kupayuka payuka. Secret ni hiyo. Ukidivert katika spiritual dimension, Roho anajua mawazo yako hata kabla hujaongea. So utaomba pole pole, si lazima uinue sauti. Kuhusu wishes unaweka katika mbele za Bwana. Na asubuhi ya leo Mungu akutane na haja ya mioyo yenu. Asubuhi ya leo yoyote ambaye ata practice video zangu katika Global Solution for All Mankind ama katika Dr. Wilson Swahili Channel, Mungu awasikie na Mungu awabariki na Mungu awape siku ya baraka na Jumapili njema yenye furaha na amani. Ushindi uwe upande wenu asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu ninakuombea ufaulu na ufanikiwe, uwe na amani na siku ikuendee vizuri. Baraka za Jumapili ziambatane pamoja nawe. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Tutakutana leo baada ya ibada ya kanisani. Nitakuja kufundisha hapa mambo mazuri yatakayokuwezesha kufanikisha mambo ambayo uko nayo na kuwezesha kukufungua katika kila mitego ambayo adui amekuweka ndani. Ubarikiwe na kupenda. Neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Amen.